Picha hii siku ya leo Alhamisi ya tarehe 2 Machi ya mwaka 2023 imeweza kusambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ikimuonyesha mchezaji huyu wa zamani wa Young Africans Sports Club na Singida United akiwa katika biashara yake mpya ya mishikaki, na inaelezwa kwamba amefungua biashara ya mishikaki na kachori maeneo ya nyumbani kwao Buguruni. Kipanya amemshukuru sana mchezaji mwenzie wa Young Africans Sports Club pia wa zamani Saidi Maulidi kwa kuweza kumuunga mkono na kuweza kuomba wadau wengi waweze kupita maeneo hayo ili waweze kumuunga mkono katika biashara yake mpya ya mishikaki pamoja na kachori. Sasa kufuatia picha hii ambayo imesambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, mchambuzi wa soka ambaye pia ni mwandishi wa habari za michezo mkongwe hapa nchini Tanzania Edo Kumwembe ameweza kuguswa na picha hii ikiweza kuandika maneno ya kuweza kuguswa, lakini pia ikiweza kuposti picha ikimuonyesha mchezaji wa zamani wa Arsenal The Gunners ambaye ameangukia kwenye ulevi, akiandika: nilipoiona story ya mchezaji wa zamani wa Young Africans Sports Club Kipanya Malapa anauza mishikaki, nikajiuliza imeandikwa kama kashfa au ina lengo la kumtangazia biashara yake. Nikahisi ni kama vile imejaa kejeli, lakini hata hivyo nimeamua kuchukua hilo lengo la kibiashara, maana huyo hapo aliyelala chini, hii picha ambayo inaonekana hapo chini na kinywaji chake ni star wa zamani wa Arsenal na timu ya taifa ya England Kenny Sansom ambaye hana makazi na ameathirika na ulevi na vitu kama hivyo, akiandika na tungi analala popote pale. Huyu ndiye aliyemwachia namba Nigel Wosbach pale Arsenal, bora uwe Kipanya Malapa au Kenny Sansom. Niwe razi, sipendi kuandika sana, legend akiweza kuandika kuhusiana na hilo. Jemedari Saidi akiweza kuandika kwa chini, kuweza kucomment kama ambavyo tutazama hapo. Sidhani kama ni kejeli, Kipanya mwenyewe ameomba kutangaziwa biashara yake tena, ametumia watu tumposti. Sasa inategemea na perception ya kila aliyesoma hapa Tanzania bila kuvuka mipaka. Kuna wachezaji mastaa kibao wa zamani wanapitia maisha magumu. Kuna wazee wetu wamecheza Ulaya, wanauza maji Temeke, unaijua shughuli anayofanya. Kuweza kuandika kwamba hii sio kejeli bali ni promo kwa ajili ya biashara yake. Edo Kumwembe akiposti hivyo na Jemedari akiweza kureply. Mambo kama hayo, namna gani ambavyo umeitazama, lakini mimi nafikiri ni issue nzima ya kibiashara zaidi, lakini inatokana na namna gani ambavyo kwanza title yenyewe ni mchezaji wa zamani wa Young Africans, kwa hivyo uweze kutegemea kila mmoja akaweza kupokea kwa namna ambavyo ni positive. Wengi watapokea kama kejeli na vitu kama hii. Hadithi hii ya mchezaji wa zamani wa Young Africans Sports Club imekufunza nini? Andika hapo, lakini endelea pia kutazama video zetu update mbalimbali za kimichezo. Sisi tupo hapa kuweza kukujulisha ya kimichezo sako kwa bako.